Zaidi ya nitakavyo, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi ya niombavyo, yale mambo makubwa zaidi umenipenda bure Baba, mambo makubwa zaidi.
Baba mwenye enzi, uliye mwema, uliye mtakatifu, uliye mwaminifu, uliye mwenye haki, mwingi wa rehema na fadhili nyingi kwa wale wakuchao. Umesema siri za Bwana zina wamchao, kutujulisha siku zetu na kuzihesabu siku zetu na yale tutakayoyaishi na kuyatenda sawa sawa na neno lako tukiwa hai hapa duniani. Ulituambia fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu, na siku ya leo tunakumbuka kazi uliyoifanya, kazi timilifu ambayo mwanadamu asingeweza kujikomboa mwenyewe kwa nafsi yake au kwa gharama yoyote, hata kwa kumwaga damu yake, bado ukombozi wake usingekamilika. Lakini Bwana Yesu ulipoitwa na alipouliza ni mtume nani, ukasema nitume mimi, na ukaja duniani ukavaa mwili, ukaja ukakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba kupitia wewe uliyemfunua Baba, na sisi tunakufunua wewe Yesu ndani ya kanisa, ili utukufu wako upate kudhihirika na nguvu zako zipate kudhihirika katika matendo yako makuu ya kuokoa na kuponya, kufungua vifungo na nira mbalimbali na mizigo iliyoko kwenye mabega ya watoto wako, ili wapate kuwa watu wanaoishi katika nchi ya walio hai, wakitenda kazi zao, wakipata haki zao, wakikufurahia wewe Mungu na kukutukuza wewe Mungu kwa baraka zako unazowakirimia. Na leo ni siku ya tofauti, siku ya kukushukuru wewe kwa yale makubwa uliyoyatenda kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba. Jina lako Mungu lizidi kutukuzwa na habari njema zipate kutangazwa juu ya mataifa yote, na kila mwenye mwili apate kulikiri jina lako, na kila goti lipigwe mbele za kiti cha enzi akikiri jina la Yesu, akisema Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wote tuseme amen. Haleluya. Nilisema tutakuwa na ibada ya kuwakumbatia, lakini kuna maswali kwenye mioyo ya watu. Wanasema anawezaje kutukumbatia sisi wake za watu? Na wengine hawajawahi kukumbatiwa hata na waume zao, hata watoto hawajawahi kukumbatiwa na baba zao. Iweje leo mtu wa Mungu atukumbatie? Nilipotamka kwamba nimewakumbatia au nitawakumbatia, tayari nimeshawakumbatia. Au hamuamini? Nimekwisha wakumbatia tayari, au mnataka niwakumbatie kwa vitendo? Wengine wanataka wakumbatiwe. Kila mtu nitamgusa. Kila mtu nitamgusa. Yaani utashangaa jinsi nitakavyokukumbatia. Mimi najua nitakukumbatiaje.
Haleluya. Ehe. Na hata Biblia inaturuhusu tukumbatiane kwa busu takatifu, na ndio upendo wa kimungu. Unajua, kama mimi nina tofauti na wewe, siwezi kukuruhusu ukae moyoni mwangu. Leo nataka nizungumzie mahusiano ya baba wa kiroho na mwana wa kiroho. Haleluya. Nafikiri mnashangaa kuona leo ni Pasaka unatuambia mambo ya mahusiano. Mimi sina liturujia na wala siongozwi na theolojia wala siongozwi na liturujia. Naongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Kama alisema niwakumbatie leo, basi nitawakumbatia. Ngoja niwaambie kwa nini mahusiano yako ya baba na mwana yanaweza akakusaidia uishi milele. Nawaambia muishi milele, sema kwa neno lako tutaishi. Haleluya. Sasa nilipokuwa na tafakari baba wa kiroho ni nani? Baba wa kiroho anaweza akawa ni mwanamke, mchungaji au mwanaume. Na hawa watu Mungu amewaweka mbele yetu ili waweze kutulea sisi kama watoto wa Mungu kama anavyohitaji baba na mama wa kimwili. Tunalinda watoto, tunawalea watoto, tunawapa mahitaji yao ya lazima kwa ajili ya kutulea kiroho. Baba wa kiroho ni mtu aliyetumwa na Mungu au aliyewekwa kwenye kazi hii na Mungu kwa ajili ya kukulea kwenye maisha yako binafsi. Kuna watu wengine hawajui kwamba baba wa kiroho ana faida gani katika kazi zake anazofanya za kimwili na maisha yake ya kawaida. Kwanza, anakusaidia kukua kiroho, anakusaidia kukua kimwili, anakusaidia kukuonyesha fursa mbalimbali zilizoko, anakusaidia kukuombea upate ulinzi wa kiungu na yale unayoyafanya. Baba wa kiroho hatakiwi kupendwa tu. Maanake mnaweza mkawa mnasema mnanipenda, lakini kitu cha msingi sana katika mahusiano ni kutembea pamoja naye kwa ukaribu sana. Ninaposema kutembea na mimi kwa ukaribu sana, sio tuwe tunapanda gari pamoja au unaamkia nyumbani kwangu kunisalimia au unapotaka kusafiri lazima tuende pamoja. La hasha. Kutembea pamoja ni lazima ujue namna ya kujiungamanisha naye. Na pia huwezi kuwa baba wa kiroho ambaye anakuwa zaidi ya mmoja. Tunakuwa na baba mmoja wa kiroho kama tulivyo na baba mmoja wa kimwili. Hivi kuna mtoto aliyezaliwa na baba wawili? Ni baba huyu? Ni kweli eh? Chapa yako ni moja. Kwa mfano Kasanga hapa anatumia jina la baba yake Kasanga, hana Kasanga mwingine. Ni kweli sio kweli? Wangapi wana baba wawili wa kimwili? Kwa hiyo una baba wa kimwili mmoja, si ndio? Na pia unatakiwa una baba mmoja wa kiroho. Wengine hapa wana baba wachungaji wengi na wanawatumia na sadaka na mafungu ya 10, ndio maana hamfanikiwi. Sijui mnanielewa? Kwa hivyo tunaposema baba wa kiroho umpende, lakini utembee naye, ujiungamanishe naye katika huduma yake. Kwa namna gani? Unatakiwa kuwa na baba mmoja huyu wa kiroho ambaye unaelewa maono yake. Ukiyajua yale maono yake, utatembea kwenye maono yake, utajiungamanisha na maono yake, na hata unapopata tatizo unamjulisha, hata kama yuko mbali. Atasikia hata kwa message, atakujibu au atakupigia simu, atakutia moyo katika sehemu uliyokwama.
Baba wa kiroho kazi yake ni kutatua matatizo mbalimbali yanayompata mwanafunzi wake au mtoto wake wa kiroho kwa maombi, na hata kama hajakuombea, ili mradi umemjulisha, moyo wake utaenda pamoja na moyo wako, roho yake itaenda pamoja na roho yake. Nilikuwa naangalia wakati ule wa Elisha na yule ndugu aliyekuja akaiba, alienda kwa yule kamanda wa jeshi la Washami akamwambia, bwana wangu amenituma unipe hela. Alipofika kule, roho ya bwana wake ilienda naye. Aliporudi akamwambia, umechukua kitu kutoka kwa yule kamanda wa jeshi, kwa sababu roho yangu ilienda na wewe, kile ulichokifanya alikuona na alikuona. Akasema ugonjwa wa Naamani ukurudie, ukampata ule ugonjwa wa ukoma. Nataka niseme ni lazima tutembee pamoja, tujiungamanishe pamoja, ndipo mafanikio yatakapopatikana. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 14 na 16 anasema, mjapokuwa na walimu wengi lakini mna baba mmoja tu. Mimi hapa Kahama nimekuwa mwalimu wa watu wengi, nimekuwa baba wa watu wengi, ingawa hawaji kuabudu hapa. Siku ile tulipoita watoto, hata wamama wachungaji wengine walikuwepo na watoto wao. Ina maana wasingeweza, wanakuja kwa baba anayeweza. Hamjaelewa bado? Walikuja, ninyi hamwajui, na walijua kabisa madhabahu ile tukipeleka watoto wetu lazima watastawi, watapata ulinzi wa kiungu kwa sababu ya baba. Haleluya. Nataka niwaambie wana wa Mungu, kama hujajua wajibu wako kama mtoto wa kiroho kwa baba yako, unaweza ukahangaika sana na mambo yako na ukaona mambo yako mengi hayaendi na ukadhani umelogwa au watu wanakuonea wivu, wengine wanakurudisha nyuma. Ni kweli tunawaombea miguu, tunawatamkia maneno, lakini wewe je, unajua kutembea na baba yako wa kiroho? Unapokuwa baba wa kiroho mmoja, unapokuwa na baba wa kiroho mmoja, anaingia ndani ya moyo wako, unaingia ndani ya moyo wake. Na wengine mnaniota mpaka mimi nashangaa. Mnasema baba nilikuota. Hujaniota, ni moyo wangu umeingia ndani ya moyo wako, ni roho yangu imeingia ndani ya roho yako. Ndio maana ya kujiungamanisha pamoja, kutembea pamoja, kujua maono ya baba yako, kuyabeba maono ya baba yako, kuhakikisha maono hayo hayakwami wala hauyakwamishi. Kuna watoto wengine wa kiroho wanakwamisha maono ya baba zao, na ndio maana wanakuja kufia huko, wanapotelea huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo sio kwamba wamelaaniwa, wamejilaani wenyewe, wamejichomoa wenyewe, wameacha kuambatana na baba zao wa kiroho, ili ile neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ni baba wa kiroho iambatane na watoto wa kiroho pia. Mimi unavyoniona hivi, Mungu amenipa neema kubwa sana ya moyo mkuu sana. Mimi wasivunjwi moyo na mtu yeyote. Na hata kama nitasikia maneno yoyote hata ya kunikebei, ya kunisema vibaya, bado mimi moyo wangu utasimama imara, nitamwangalia Yesu ambaye ameniweka kwenye kazi hii. Na watoto wangu lazima wawe hivyo, wasiumbishwe na maneno watakayosikia kuwavunja moyo au kuwakatisha tamaa, kwa sababu baba alivyo ndivyo na mwana alivyo. Baba kama ana maono na watoto watabeba maono hayo. Baba kama amefanikiwa na wao watafanikiwa vivyo hivyo. Ukimwacha baba yako wa kiroho ukaenda peke yako, utaenda kufia mbali. Mimi nimekuwa na watu wengi ambao wametoka hapa, wako mbali kabisa na hapa, mwisho wa nchi, lakini bado wananikumbuka na wananisalimia karibu kila siku, wananijulia hali yangu, na pia wanapenda Hata kujua kama hata nimekula au nimekunywa. Unashangaa walioko hapa hawajui hata baba yao anakula nini au anakunywa nini. Si kwamba mimi najipigia debe, lakini nataka nikuponye leo mahusiano ya baba wa kiroho na mahusiano ya mwana wa kiroho. Ni lazima tutembee pamoja, tujiungamanishe pamoja. Na ndipo pale ambapo nitakapokuwekea mkono, mahali ambako Roho wa Mungu atanielekeza nikuguse, tayari tutakuwa tumeambatana. Nataka niseme mtoto wa kiroho ni mtu ambaye anaitambua huduma ya baba yake na pia anatambua uhitaji wa kimungu kupitia baba yake wa kiroho. Na pia amempokea baba yake wa kiroho katika huduma anayoifanya kwenye maisha yake. Na ndio maana mmekuwa waaminifu, mmekuwa watiifu, mnakuja pale mnapoitwa, mnafanya kile na kile kuhakikisha kazi hii haikwami wala haisimami, inaendelea mbele, kwa sababu mmetambua uhitaji wenu wa kiroho, uhitaji wenu wa kujiungamanisha na baba yenu ili maisha yenu yaweze kustawi. Mungu amewaweka hawa baba wa kiroho duniani kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kiroho ili watembee na baba zao kwa utii na unyenyekevu wote, ili kazi ya huduma ipate kutendeka na kazi ya injili ipate kufanyika. Mtoto wa kiroho anapotembea na baba yake wa kiroho, anakuwa kiroho, anafundishika kiroho, anakuwa kimwili, na pia anapata ujuzi na maarifa na vibali mbalimbali kutoka kwa Mungu kama yeye alivyokusudia. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10, ninamuona Mtume Paulo hapa anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na ukienda kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8, kuna maneno hapa anasema Mtume Paulo kwa Wafilipi, anasema kila mtu iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambaye ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na naye kuona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa hana mfano wa mwanadamu, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Yesu hakujifanya bwana mkubwa, alitii akanyenyekea hadi mauti ikamkuta kwenye ule msalaba. Ukiwa mtoto wa kiroho kwenye huduma ya baba yako, ni lazima utambue kwamba unatakiwa ukue kiroho, ufanikiwe kiroho, ili uweze kuzalisha watoto wengine wa kiroho. Sio kubaki kwenye dini ukajiita Mkristian, Gospel Revival Assembly, ukaishia hapo kama walivyo wa TAG. Mtu anasimama kuitetea TAG, kuitetea Free Pentecost, kuitetea sijui AGT na kadhalika. Lakini kazi ya mtoto wa kiroho ni kuhakikisha anazaa na yeye watoto wengine wa kiroho, ili kanisa la Mungu lizidi kuongezeka na ufalme wa Mungu uzidi kukua na kujengwa kwenye maisha ya watu. Mungu anatamani kuona umma mkubwa wa watu wengi, bahari ya watu wengi wakiujia ufalme wa Mungu kwa sababu ya wale watoto wa kiroho wanaozaa. Leo natabiri kuzaa kwako kuongezeke. Uwe mzalishaji, mzaaji. Chochote kile utakachokigusa kizaliwe, kiongezeke. Chochote kile ambacho utakitamka kitendeke au kifanyike au kiwe.
kwa sababu umejiambatanisha na baba anayezaa. Haleluya. Baba wa kiroho anasimama kama mwonyaji, mrekebishaji, mwongozaji, na anapenda kunyenyekeza ili watoto wa kiroho wafuate namna na tabia ya kiungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine anaweza akaniona mtu wa kawaida kwa sababu tunakula ugali pamoja. Wakati mwingine nambeba kwenye gari namfungulia na mlango. Wakati mwingine ninamfanyia hata kitu kizuri cha kawaida tu, namtania, akaniona mtu wa kawaida tu. Lakini nataka nikwambie wote ni upendo tu, ili kukuweka karibu, ili usinione mtu wa kawaida. Ni lazima utambue uwepo wangu kwenye maisha yako, utambue kuwepo kwangu mimi ndiko kumekufanya jinsi ulivyo. Hata kama sijakufanyia chochote kikubwa, lakini maombi yangu ninayoyaomba na maneno ninayotamka kwako yanakusaidia kusonga mbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme pia, tunaposimama kwa ajili ya kuwabadilisha, kurekebisha, kunatokea mabadiliko mbalimbali kwenye hatua za ukuaji wa kimwili na kiroho pia. Huyu baba wa kiroho, hata kama yako mambo mengi yanayoweza kufanyika kwake, akawa mkali na wakati mwingine akakuadabisha, haimaanishi kwamba hakupendi, anakupenda. Mwana ampendaye umrudi. Ukiona baba anakuonya au anakukemea, usije ukasema baba anipendi, ananichukia. Baba anapokuonya maana yake anakutengenezea maisha mema huko mbele. Watoto ambao walikosa malezi ndio wameharibika kwenye jamii. Hao ndio wamekaa magerezani, hao ndio wanakula madawa ya kulevya, hao ndio mashoga, kwa sababu walikosa mlezi. Leo umepata mlezi mzuri ambaye anakuelekeza, anakuongoza katika njia ikupasayo, ili ukikua huwezi kuiacha na wala huwezi kumwacha Mungu. Hofu ya Mungu itaendelea kutawala, hofu ya Mungu itaendelea kukuongoza ili uweze kuwa mtu mzuri anayerekebishika, anayetembea na maono ya baba yake, ambaye yuko tayari kusikia au anausikivu. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa kiroho ndiye anayekupa utambulisho wa kile unachokifanya. Hamjaelewa? Pale anapotamka jambo fulani juu yako liwe, maana yake tayari amekupa utambulisho wa kile unachokwenda kufanya. Hamjaelewa bado? Nasema hivi, baba wa kiroho ndiye anayekupa utambulisho pale anapokutamkia neno. Haleluya, hamjaelewa bado. Sikiliza. Ninapotamka neno, kwa mfano hapa mimi nikiwa na tofauti na mtu, hata humu ndani, pengine asinielewe mimi, akaanza kunisema vibaya bila mimi hata kujua, lakini moyoni mwake ananongwa, ana vita na mimi. Mimi nikijua kwamba mtoto huyu hayuko vizuri na mimi, mimi nafunga vioo. Mnajua kufunga vioo? Nafunga madirisha. Nikikufungia nje, kile utakachofanya hakitafanikiwa. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa bado? Wako watu hapa ambao walikuwa wanatumika kama wachungaji, na wengine mnawajua, na waliwawekea mikono, wengine waliwabatiza. Walipoanza kunisema vibaya, sikuwasema. Mimi niliamua kunyamaza, nikasema hivi, nikisema hao watu wakaja kupigwa, ataonekana mwemezi kawalaani. Na mimi sipendi kumlaani mtoto. Napenda nimnyamazie mpaka yeye atakapokuwa na akili atatambua kwamba huyu ni baba wa kiroho aliyenifundisha neno la Mungu na akanifanya hivi nilivyo. Kwa mfano mimi ukija kwangu kanaambia baba, nimesikia na huduma nataka kufanya, nakwambia kaa chini, tulia. Wewe unaamua unasema naanza kufanya. Ukifanya hufanikiwi. Mpaka niseme fanya, kwa sababu nimesikia amani moyoni juu ya kile unachokwenda kufanya.
Ili Mungu atembee na wewe na roho ya baba yako itembee na wewe, unapata mafanikio. Watumishi wengi ambao wako Dar es Salaam walioenda na mimi wana mafanikio makubwa. Katonda ni shahidi, ameenda kwa kijana wangu pale Tadeo. Ameona vitu ambavyo wamemfanyia kupitia maneno niliyosema. Na nilipofika nikaweka miguu nikasema, sasa hivi kanisa limekuwa kubwa. We mtu unapewa viwanja Dar es Salaam bure, uliwahi kuona wapi? Amepata kibali kwa sababu baba yake ameenda na moyo wake. Na mimi moyo wake uko ndani yangu, na nikiwaza namuona. Ukiona mtoto kila mara unamuwaza unamuona, maana yake moyo wake uko ndani ya moyo wako. Mafanikio yoyote lazima kuwepo na connection, kujiungamanisha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuwa unaongea na mtu wa Mungu ambaye ni baba yako, ni lazima watu waone baba yako ndani ya kinywa chako. Wanasema anaongea kama Kwani Petro alimjuaje? Mnakumbuka wakati Yesu amesurubiwa au amekamatwa, Petro akaenda kujificha, kwenda kuota moto. Pale alipoenda kuota moto, kamama fulani kakamgundua, kasema wewe ni kama wale, wewe sio mwanafunzi wake, mbona usemi wako kama wale. Kapetro ndio kakamkana, ni mwanamke alikachokoza ka Petro. Lazima wamuone baba yako kwenye kinywa chako. Lazima wamuone baba yako kwenye maisha yako. Kama baba yako ni jasiri, na watu watajua kwamba una ujasiri kama baba yako. Unaona? Haleluya. Sasa ngoja nikwambie jambo lingine. Huyu baba wa kiroho, anapotamka jambo lolote juu yako, unasonga mbele, unapata kibali na kufanikiwa zaidi. Usiende peke yako, usiende na akili zako, nenda na akili za baba yako, maana zitakufanya usonge mbele sana, upate kibali. Haleluya. Jambo lingine, unaposonga mbele ni kutegemea kinywa cha baba yako wa kiroho kilinena nini au kilitamka nini, na chochote anachokitamka mahali popote utakapokwenda lazima utoboe. Lazima ufanyeje? Ufanikiwe. Ni kama unavyoona baba wa kimwili akikutamkia neno huwa linashika. Iweje sasa mtu wa Mungu anasimama madhabahuni hapa anaongoza watu wengi, alafu anaongea na Roho Mtakatifu na baba anawasiliana naye, akisema jambo linakuwaje? Siku moja mama mmoja kutoka Itebele alinijia pale ofisini asubuhi, akaniambia, baba, nimemuona mtumishi wako aliyekuwa mchungaji yuko kule kijijini anateseka sana, anafanya kazi za vibarua. Mchungaji ambaye nilikuwa namwachia kanisa leo anafanya kazi za vibarua kijijini, anasema ana hali mbaya. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kumfuata, maana nilishamwambia arudi. Mpendaye umrudi. Nafikiri kuna siku moja atarudi. Ninaamini siku moja atarudi, kama akili zitarudi. Maana unaweza ukarudi lakini akili hazijarudi, ukaziacha kule nyumbani. Haleluya. Unapotaka kwenda kufanya jambo lolote linalohusu mambo yako, yawe biashara, kazi, unaenda kusoma, hebu mtambulishe baba yako wa kiroho ili akutamkie neno wakati unaenda. Mimi na watoto wengi ambao wanasoma vyuo vikuu huko wa hapa, wengi mimi nimewabariki na wamepata kibali sana huko, na hata wengine wamepewa na uchungaji. Wengi tu wametoka hapa makanisani kwa watu wa kawaida, lakini sasa hivi ni wachungaji. Tuna binti yuko pale kwa Masanja ni mchungaji, Dario yuko kule amekuwa mchungaji, na walikuwa watu wa kawaida, lakini wanapotoka hapa wanapata kibali kwa sababu kuna maneno nilisema.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka neema hii. Hii neema kwa watumishi wa Mungu ambao ni baba wa kiroho. Na baba yako anapokubariki kwa maneno mema, maana yake yataenda kushika maisha yako na kusababisha usonge mbele katika mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia. Ili shetani asije akakupiga au akakushinda, ni kwa sababu uliondoka na neno la mtumishi. Na ndio maana anasema uishi milele kwa neno lako upate kuishi. Kwa maneno yangu mimi unapata kuishi. Hata kama utasema kwani we nani? Kuna mtu mmoja aliniambia, kwani we Mungu? Nikamwambia haya, subiri. Sisi ni miungu duniani. Unaniona tu wa kawaida hapa, nakula ugali kama wewe. Lakini na wakati mwingine tutataniana hapa, mimi nawatania wengi hapa wanacheka baba. Lakini siku ninapokuambia neno la baraka, lazima hiyo baraka ikupate. Lazima hiyo baraka ikufikie pamoja na kizazi chako. Haleluya. Majukumu ya mtoto wa kiroho ambayo natakiwa niyaseme sasa, japo muda ni mfupi, nataka nizungumzie kidogo. Jukumu la kwanza, mtoto wa kiroho lazima ahudumu na baba yake. Utakiwa kuwa mbali na baba yako. Kila mtu hapa ni mhudumu wa Injili, kila mtu ni mhudumu wa madhabahuni. Sio hao wanaovaa nguo nyeupe peke yao, au sio watendakazi na wachungaji ambao wameinuliwa. Na wewe pia ni mhudumu pamoja na mimi. Lazima ufanye kazi pamoja na mimi, watoto wafanye kazi pamoja na mimi, ili baraka zinazotoka madhabahuni zitupate sisi sote. Kwa sababu Mungu hawezi kunibariki mimi peke yangu. Akinibariki mimi lazima niwagawie sehemu ya roho yangu, sehemu ya maisha yangu, ili mfanikiwe kweli kweli. Ngoja niseme, ukitembea na maskini unakuwa na mawazo ya kima. Ukitembea na mwizi na wewe unakuwa jambazi. Ukitembea na shoga unakuwa shogalisho. Ukitembea na msagaji unaona kuwa msagaji. Yaani mambo mabaya yanategemea tabia ya yule unayekwenda naye, mwalimu wako, mchungaji wako anayekuchunga. Lakini kama unatembea na mtu aliyefanikiwa, mwenye maono ya kiungu, lazima maono hayo yakupate na wewe utembee na hayo maono, na baraka za Mungu ziwe juu yako. Hilo ni jukumu la kwanza la mtoto wa kiroho, kuhudumu pamoja na baba yake. Jukumu la pili, kumlinda baba yake. Mmeona hata kwenye makanisa mengi ya kinabii, mtumishi anapokuwa anahubiri kuna mabodyguard wako nyuma, wengine mbele. Haina maana hiyo. Sio kusimama hapa kulinda watu wasije wakanipiga ngumi. Mimi huwezi kunipiga ngumi. Hauwezi. Hata kama umekuja umekusudia, ukifika hapo unayeyuka tu mwenyewe mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hivyo kulinda ni kuniombea mimi. Unaniombea nini? Ulinzi. Kwamba Mungu mlinde, mpe miaka mingi ili aendelee kutuhudumia. Baraka zilizoko ndani yake zitoke zije kwetu. Tuone uwepo wa Mungu kwetu, tuone utukufu wa Mungu kwetu kupitia huyu baba wa kiroho ambaye Mungu amemuinua kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uwe na majukumu hayo muhimu mawili? Unapomlinda baba yako wa kiroho, unaficha aibu pale ambapo watu wanapoweza kuongea vibaya juu ya baba yako. Na usije sasa ukaingia hapa, ni kweli yule mchawi kabisa, Freemason, ndio maana utapigwa okuchagete nalekuila mwana wane. Haleluya. Angalia ulimi wako usije ukapinda. Sikutishi, mimi nakwambia. Bagambira balinsi baliguru kulila. Mwigulu mule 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 Mlegwa bali munsi na bali mwigulu. Haleluya. Kwa hivyo naposema maneno haya unaweza ukafikiri ninakutania. Mimi nilipotoka kanisa la Pentekoste nilikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya kanisa na ofisi. Miradi yote ya kanisa la Pentekoste niliasisi mimi, kusimamia ramani, kujenga nini, na hata mipango mingi ya kanisa nilikuwa nafanya. Amen. Na ulipofika wakati wa Bwana nilimwambia nataka niondoke sasa nikafanye huduma. Yule askofu akaniambia hapana, Mungu hajasema. Nikamwambia mimi Mungu ameshasema na atasema na wewe. Siku moja nilikuwa nimetoka nimeenda sijui wapi, nikaona simu inanipigia. Nikapokea, nikamsikiliza. Akanambia, Mwemezi, ehe, kweli Mungu amekuruhusu utoke hapa. Wale viongozi wengine tulikaa nao vikao kanilani, wakasema hutafanikiwa. Huwezi kuacha kanisa kubwa kama hili, tumejenga gorofa, unaondoka, umepanda maisha yako, hutafanikiwa. Nikamwambia mimi nitafanikiwa kwa sababu Mungu amesema naondoka. Hawakutaka kuniruhusu. Baada ya askofu kutoa kibali kwa njia ya simu, nikamwambia umeona vema kwa sababu Mungu amesema na wewe. Sasa Mungu hawezi kusema na mtu mmoja, lazima neno la watu wawili au watatu lithibitike. Ndio nikapata kibali. Nilikuwa na vifaa, picha, ramani za kanisa, hata kadi za washirika nilikuwa nazo pale, maana kule kuna washirika. Nikazipeleka ofisini, nikakabidhi kila kitu, mahesabu, risiti, vyote vyote nikapeleka. Sikuondoka na mshirika yeyote. Kwa hiyo nilienda kuanza nyumbani kanisa. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa alisema, na ndio maana nimekuja kuzaa watoto wengi hapa. Nilipata kibali. Ukiondoka mahali pata kibali. Usione mimi nafanikiwa mkasema uchawi. Ah, sio uchawi. Ni kibali nilichopewa na baba yangu wa kiroho. Ninyi wengine mnaondokaga tu, hata wengine wanasafiri hapa, unashangaa myo, hey, niko huku naumwa, naomba nimuulize unaumwa nini? Uko hapa sasa? Niko Dar es Salaam. Nani alikutuma? Mimi sijui. Simuombeagi mtu wa namna ile. Naambia uliondokaje sasa na umepata matatizo ndio unaniambia. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 utasoma mwenyewe na mstari wa 20 na 23 utaona huko. Kuna habari za Daudi. Mungu anasema Daudi atakuwa mkubwa badala ya mfalme Sauli. Baba wa mbinguni anakujua wewe kwamba leo baada ya adonation nitakayofanya hapa, impartation nitakayofanya hapa, ni nani atakuja kuwa mkubwa badala ya mtu mwingine? Hamjaelewa bado. Yaani hapa mimi ninawasimika, miongoni mwenu kuna watu watakuja kuwa wakubwa hapa. Hamjaelewa bado. Humu humu watatokea manabii, mitume, walimu, humu humu. Yaani kama mchezo nafanya, lakini kuna kitu nakipanda ndani yako. Siri ya mafanikio yako yamefungwa kwa baba wa kiroho. Narudia, siri ya mafanikio yako yamefungwa kwa baba wa kiroho. Wewe pishana na mimi niseme vibaya, uone kesho nini kitakachotokea. Utakuwa na biashara itakufa. Utarudi mtaani kuanza moja mpaka urudi ujipatanishe na baba yako. Watu wengi wanakuwaga na kiburi. Anapokuwa na kamtaji kadogo, Baba yake wa kiroho hana kitu, anamdharau baba yake wa kiroho, anaona ni mtu wa kawaida. Mimi kukosa pesa sio kwamba unanizidi pesa, mimi nina pesa kuliko wewe. Ngoja niwaambie, wewe unaweza ukawa nazo ziko benki, mimi sina hata shilingi benki. Lakini mimi kwa sababu nina watu wenye pesa nyingi, kwa hiyo mwenye kumiliki pesa nyingi nani? Mimi mwenye watu au wewe mwenye pesa? Usichukulie kiongozi wako wa kiroho au baba yako wa kiroho poa. Sio poa, lazima uendane naye, utembee naye, uambatane naye, usapoti, usimseme vibaya. Hata kama alikukosea, baba akosei. Na wakati mwingine anaweza akawa anapima uvumilivu wako. Tunawapimaga hapa uvumilivu tu. Sasa zamani kwa nawafukuzaga pale, unakuja pale unakuta usese, umekuja kufanyaje? Oh, toka nje. Unahama. Baada ya kukaa ukasema, baba naomba radhi, nimekuja bila hata kukupa taarifa, naomba uniwekee mikono, naomba unitamkie maneno. Linaondoka hapo linasusa, lina fyumu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walionyenyekea wakati ndio waliofanikiwa. Kwa hiyo siri kubwa ya kufanikiwa au ya mafanikio yako yamefungwa kwenye moyo wa baba wa kiroho. Ndio maana mimi huwa napenda sana kuwatamkia maneno mazuri tu ya baraka. Sipendi niseme neno baya juu ya mtu. Amen. Ni lazima uwe karibu naye. Ukikuta watu wanamuongelea vibaya, usisapoti maneno yao. Siku moja Eliza alikuta watu wananiongelea huko Mongoro, na yeye aliangukia tu kwenye genge hilo. Akawasikiliza. Alitoka ushuhuda hapa kama mnakumbuka. Sio alitoa hapa ushuhuda au ni redioni? Akamuuliza yule aliyekuwa kiongozi wa lile genge, hayo maneno unayosema una uhakika? Usimseme vibaya mtu wa Mungu. Kwani alichukua hata wiki? Alipondwa na gari mpaka kichwa kikasagika. Ngoja mimi nikwambie, usimuongelee vibaya baba yako wa kiroho. Mtumishi yeyote wa Mungu hata kama anafanya makosa, achana naye. Vita au kesi ni ya baba yake aliyemweka kwenye huduma. Chunga sana ulimi wako. Hii ni Pasaka ya mwisho labda wewe kwako. Hebu jaribu kuambatana na mtumishi wa Mungu uliyekosana naye, baba wa kiroho. Unapokuwa na mahusiano naye mazuri muda wote, unakuwa katika muunganiko au muungano. Ukianza kuona tofauti kidogo, ni kwa sababu wewe umemwacha baba yako. Tatu, endeleza maono yale anayoyafanya baba yako wa kiroho, na unatakiwa kuwa karibu na baba yako wa kiroho ili kujua maono yake na kutembea pamoja naye. Usipokuwa karibu naye, ukajua maono yake, ukatembea pamoja naye, sio rahisi mkapatana. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 2 anasema watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Mungu anapenda tupatane, na hata kwenye ndoa tukipatana, ndoa zinadumu sana. Na hata ndani ya kanisa mambo ya kiroho tukipatana, huduma tukipatana, kuna wimbi kubwa la uamsho na mafanikio makubwa yanatokea. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, Mungu anazungumza na Habakuki na anasema, mimi nitapanda juu ya mnara ili nipate kusikiliza na kuona kila ambacho Baba yangu wa mbinguni atasema, na mimi nitayashika maneno hayo na maono hayo na njozi hizo ili niyaandike, yaendelee kuwepo na kudumu. Kila mtu atakayekuja aone yale mahusiano yangu mimi na Mungu aliyekuwa akisema na mimi wakati nimepanda mnarani. Haleluya. 4, Kufanikiwa kwako kunategemea kufanikiwa kwa maono ya baba yako. Kufanikiwa kwa baba yako ni kufanikiwa kwako. Anguko la baba yako ndio anguko lako. Kwa mfano mimi hapa, mimi nikaishiwa maono, nikaishiwa kiroho, nikadondoka. Sina uhusiano na Mungu tena. Siko karibu na baba yangu tena, wala sipati mafundisho ya kuwafundisha, sina chakula cha kuwalisha. Ninyi si mtadhoofika? Fikiria baba yako wa kimwili anapofilisika. Mlikuwa kwenye viwango vikubwa, mnalala kwenye vitanda vya magodoro, mnafika mahali mnauza vitanda, mnauza nyumba, mnaenda kupanga. Mlikuwa na nyumba yenu, si ni kweli? Hivi huyo baba anakuwaje? Suruali anaanza kufungia kile kinani cha mwisho. Luksi zingine zinakuwa zimefanya hivi, amekonda. Baba yako anaanza kuwalisha midagaa dagaa pale, akifika hata kumsalimia mnaanza kuona hii baba huyu naye. Mtu mmoja aliwahi kung'atwa na mbwa wake. Nataka nikwambie hivi, ukifilisika na mbwa wako anaweza akakung'ata. Mnaelewa? Ndio maana watu wengine mlikuwa mnang'atwa na panya. We panya anakungatia nini visigino vyako? Maana si umefilisika? We ambatana na Mungu ambaye hang'atwi na panya visigino vyake, hang'atwi na mbwa wake. Baba akiwa well off, yani ana uwezo, ni maarufu mjini, mtoto ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kusoma, lakini akifilisika akauza nyumba, mkarudi nyumba ya kupanga, aibu si aibu? Hebu anguko la baba yako ndio anguko lako. Usikubali kuona baba yako anaanguka ukacheka.